Kismaty TV. Kisenha Tech Class Tanzania, powered by Kismaty TV.
Nini ilikuwa sababu kwa nini zilikuwa hazifanyi kazi? Nisikilize kwa makini, mimi mwanaripota wako kutoka hapa Kismaty TV wa masuala ya teknolojia Kisenha. Kunako mwaka 2019 tarehe 4 ya mwezi wa 7 siku ya Jumatano ilitokea tatizo kama hili hili kwa upande wa Facebook, Instagram na WhatsApp. Lakini hii haitokei tu kwa Instagram, Facebook, WhatsApp. Hata kwa mitandao mingine ya kijamii ikiwepo YouTube na Twitter yamekuwa yakijitokeza matatizo kama haya haya. Nini sababu yake sasa? Je, ni watu wana haki au nini? Mnamo tena tarehe ya leo, tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 limetokea tatizo hilo hilo kama lilojitokeza mwaka 2019 tarehe 4 ya mwezi wa 7. Kuna kitu kinaitwa DNS, yani Domain Name System. Na hii Domain Name System inakuwa inamilikiwa na kampuni, si ndivyo? Sababu kuu ni nini sasa ya hii DNS? DNS wewe ndiye inakufikia mlengo unapokuwa unatumia hii ile DNS system ili uweze kuingia katika server za kitu kinaitwa Facebook, Instagram, YouTube na vingine vingine social medias. Sababu ya nini leo imejitokeza tatizo hili? Kuna wakati mwingine wewe nyumbani kwako na laptop ina collapse, inabidi uweze kuifanyia service. Kwa upande wa servers za Facebook, Instagram na server zingine za makampuni kama Twitter, YouTube na zinginezo zaidi, wamekuwa wakibalance masaa ambayo wakitazama watu wamepumzika na wanaangalia kwamba upande wa mataifa mengine ambayo yako ni mchana, wanaweza kuangalia, wana balance kwamba kwenye watu wengi waweze kuangalia balance kwamba hapa watu ni wengi na hapa watu ni wachache. Wakati huu wa usiku ni wakati ambao unakuta GMT, yani Greenwich Mean Time Zone inakuta iko balanced, kwamba kwa upande wa mataifa mengi unakuta ni usiku na upande wa mataifa mengine unakuta ni mchana. Sasa hawa Facebook, Instagram na WhatsApp wamekuwa wakifanya service kwa masaa haya ili kuweza kuimarisha security ya upande wa hizi social media zao, na wamekuwa wakiblock, wanafungia system ili wewe mtumiaji usiingie kwenye system yao, ili iweze wenyewe kuwapa uhuru wa kuweza kutatua matatizo na kusolve, kuweka uimara zaidi wa hizi system zao. Kwa hiyo hakukuwa na hacking yoyote ya mtu ambaye ameweza kuingilia na hapakuwa na mtu yeyote ameweza kublock hizi social media. Na nipende kutaarifu ya kuwa wameshazirudisha kwa lisali moja kama ilivyokuwa mwaka 2019 kwa lisali moja vile vile. Wamekuwa wakiomba msamaha, lakini hakukuwa na tatizo lolote, ila wamekuwa wakifanya maboresho tu na matatizo ya kiufundi ili kuweza kurekebisha system ziweze kurudi katika hali ya kawaida. Nipende kushukuru tu kufuatia madarasa yetu ya mafundisho ya teknolojia kujifunza kuunda vitu mbalimbali hapa hapa Kismaty TV.